Ukitazama ratiba yetu ile ya awali ambayo tulikuwa tumeitoa kwa vilabu, ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba tarehe 3 mpaka tarehe 4 tutakuwa na michezo ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8 tulikuwa tunarejea katika ligi kuu ya Vodacom. Kwa msiba huo sasa tafsiri yake ni nini? Kwa msiba huo baada ya kuomboleza kwa hizo siku 21, tafsiri yake ni kwamba ile michezo ya Azam Federation Cup ya tarehe 3 na tarehe 4 maana yake imeondolewa, na ile michezo ya ligi ya tarehe 6 na tarehe 7 maana yake tena haitokuwepo katika ficha yetu ambayo tulitoa awali. Kwa hiyo baada ya maombolezo ya siku hizo 21 kama bodi ya ligi sasa tukalazimika kuipitia ratiba yetu na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenda sawa na mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo kumbuke kwamba siku 21 zinaisha tarehe 7, tarehe 7 siku ambayo ilikuwa na mchezo wa ligi, tarehe 6 siku ambayo ilikuwa na mchezo wa ligi, tarehe 3 na tarehe 4 siku ambayo ilikuwa na michezo ile ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo baada ya kuipitia ratiba yetu sasa tumekuja na mabadiliko ambayo yatakuwa yanahakisi hiyo michezo niliyoitaja hapo awali. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ligi yetu inarejea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Unaweza ukaona michezo ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 6 na tarehe 7 itaenda kuchezwa tarehe 9 na tarehe 10. Na michezo iliyokuwa ichezwe tarehe 8 basi itakuwa imesimama pale pale tarehe 8 ili kuweza kukamilisha huo mzunguko. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya ligi nitangaze rasmi kwamba ligi yetu itaendelea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ndio michezo itakayokuwa ya awali ya kufungua ligi yetu kutoka pale tuliposimama katika zile siku 21 za maombolezo. Tumekutana na changamoto kubwa sana. Kwanza umeweza kuona katika hizo siku 21 kuna baadhi ya michezo imeweza kufa, kwa hiyo imebidi itafutiwe tarehe nyingine. Lakini pia unaweza ukaona kwamba kuna michezo hiyo ya viporo, lakini kuna hizo FIFA dates pia. Kwa hiyo tumelazimika sasa, ratiba ya awali ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba ligi yetu itaisha tarehe 12 mwezi wa 6, lakini kulingana na mabadiliko haya tuliyoyafanya, ligi yetu sasa inakwenda kuisha tarehe 11 mwezi wa 7 2000 na
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...